Na ndipo kanisa lilipoingilia kati likaamua kunipeleka kwenye hospitali kutibiwa kiuno. Likanipeleka hospitali ya rufaa ile ya Kahama, hospitali ya wilaya. Nilitibiwa pale kwa neema ya Yesu, nilitibiwa muda wa majuma mawili tu. Nikapona, nikabaki kuwa natembea na fimbo, na leo nina fimbo. Wale waliokuwa wanauliza maswali ya fimbo, fimbo ilipatikana hapo. Nikawa natembea na fimbo, nikarudi kwenye ubatizo. Nikarudi kwenye ubatizo. Na siku ya kubatizwa ilikuwa nayo ni siku ya mauzauza. Kabla kwanza ya ubatizo, nikamwambia jamani, mimi nina vitu vingi vya ajabu. Je, nitasali navyo? Wakauliza ni vitu gani? Ninayo mauchawi huko, magunia 4.5, nina mabegi mawili na kadogo ya mauchawi. Tena yale magunia 4 ni viungo vya binadamu kama vizimba, wazungu wanaita shingila, minofu ya watu ambao ilikuwa nimeibanika, miguu, vichwa, sehemu za siri za waume na wake, vitoto vidogo vyenye kukaa ambavyo vimekaushwa, mazeruzeru hawa ambao leo wanawatafuta zeruzeru kule kuzimuni underground, ngozi yake na mifupa yake vinatengenezewa simu, na mule ndani vyote vilivyokuwa vimeweka giza, kulikuwa na konokono, ile gamba la konokono lilikuwa linaleta giza, nikalitoa zile pembe nikazitoa, hirizi zote nikazitoa, hata vile nilivyokuwa nimevizika ndani ya nyumba yangu nikaviondoa, na yale ambayo nilikuwa nimeyavaa nikayavua nikayaweka humo, tukayapeleka yakaenda kuunguzwa. Ilipofika siku ya ubatizo, tulikuwa tukibatiza watu wengi wengi mno, tulibatizwa pale wengi, na mimi nilikuwa wa mwisho kwenye kubatizwa. Wenzangu wakabatizwa wote, na aliyekuwa akitubatiza ni Pastor Samuel Majenga, ndiye aliyenibatiza. Walipomaliza kubatiza wenzangu, zamu yangu ikafika. Akaniuliza, wewe una nini? Na yule pastor na vichekesho akawa anasema, huyu mtu vipi? Labda ni wapaka kupiga ngwala. Na vichekesho msukuma hiyo. Tukaomba, alipoenda kusema amina, ombi ilikuwa fupi tu. Aliposema amina, ndipo nilipotapika kwenye maji humo, baa, hirizi zote zikachomoka, na iliyokuwa ubavuni ikachomoka mpaka pasuka, mpaka leo ilishabaki kovu. Na ukitaka kuhakiki, njoo kesho masaa kabla haujafika muda wa ibada, utakuja uangalie kovu lililobaki. Kikahirizi kadogo tu, lakini kalikuwa ka ajabu.